Babe, hata kuna time tulibet na wewe.
Nini umekosa kwa nyumba yangu?
Babe, no, babe. But wewe pia si uko na Isabel, babe.
Nini umekosa kwa nyumba yangu?
Leave me alone.
Nini umekosa kwa nyumba yangu?
We, babe.
Nini umekosa kwa nyumba yangu unaenda kunicheat nje?
Babe, but kubet si ni kama ni covenant.
Ah?
No.
Unaenda kucheat nje?
Oh, babe, sasa oh.
Nini nini? Nini umekosa kwa nyumba yangu wewe?
Eh? Babe.
Lazima ukuje hao watamuuliza
Hii ni bet.
Kitanda.
hakupeleka out umesha.
Eh, hakunipeleka out.
Mi wasi
You are the reason why I cheated on you. You are the reason, babe. You are the reason why I cheated on you.
Tulia au unafanya unanicheat.
Yeah, you are the reason. Stop blaming me. You are the reason.
We.
You are the covenant lazima ni fulfill.
Huu ni fala.
Babe, no.
Unaona huyu kijana, huu dem ni fala. Si nini?
Fala aje na wewe.
Huu ni fala.
You cheated on me with Isabel. You are here blaming me. You are here blaming me. Eh?
Hao watu wataumizana hapa.
Babe, leave me alone.
Na mkuja huku.
Leave me alone.
Kama Marcus, mtu mmoja na mkuja ni fala.
Leave me alone. Mimi fala.
Wewe ni fala.
Now mimi fala, si ndio? Mimi fala, eh?
Wewe ni fala. Nani?
Mimi fala, si ndio?
Huku siku na nini shikie hizo?
Right now. Mimi fala.
Ndio kuja tu nishikie hizi vitu zitawaumiza. Bwana.
Mimi fala.
Katai. Marcus, shika hizo.
Babe, hapana, it was just a bet.
Wewe si ndio? Sema ukweli wewe, nitakupea bare.
Hapana, babe.
Najua sicheki.
Babe, umenichapa.
Nitakupea bare wewe.
Babe, I'm bleeding.
Ati unalia, unalilia nani kwanza? Mimi ni mamako wewe. Eh, na unalia kwa makosa yako kwanza. Hebu niangalie nikikuongelesha. Na kuongelesha unaniangalia kwa
Umewasha? Umewasha director? Eh? Ndio huyo. Ndio huyo. Madam, bro tuende kuongea naye. Ndio huyo ameenda. Wewe. Unajua ni hizi maeria bro na kuanga. Hata mimi nakaa tu na hizi maeria. Lakini anaenda. Ukimbie umpate bro.
Acha tutampata kweli.
Madam. Madam. Madam.
Babe.
Cheki. Sasa unaenda wapi? Si ndio huyu muongeleshe.
Babe, usikize. Kwanza nani amekosea mwenzake mwenye anafaa kukasirika? Ah ah, nani amekosea mwenzake anafaa kukasirika wewe?
Si umsikize sasa unaenda wapi? Cheki madam. Si muongeleshane tu kwa sababu anasema pia yeye ana regret.
I have nothing to do with him.
Pia yeye ana regret.
No.
Hii ni kitu ya kuongeleshana.
Ona kati kwa hiyo makosa nani anafaa kukasirikia mwenzake?
But babe, nimekwambia it is over.
Nikikuuliza nani anafaa kukasirikia?
Nimekwambia it is over.
It is over ni nini?
Mbona unanifuata? Mbona unanifuata?
Hiyo ndio kusema nini?
Sasa madamu wewe unafanya Kenya unajua basi.
Si ulikuwa unafanya kitu.
But it was a covenant.
A covenant aje madam?
Ah,
Hata huwezi ambia jamaa wako pole unasema it's a covenant.
But amekuwa harsh to me. Hata next time siwezi hata
Nimekuwa harsh na kulingana na hiyo kitu umesema.
Kiza, tusimame pale, tuenda tusimame pale muongee muelewane.
jiexplain. Siwezi jiexplain hata.
Tusimame pale muongee hii mambo muelewane.
Mimi nimekubali kwa kumwongelesha, unaona? Eh.
Madamu simuongee bwana. Huh? Simuongee tu muelewane.
Baby, si unisikize? Ama unataka kwenda kwa hiyo David sasa?
But mbona kwetu No, I'm done with men. I'm done.
Sasa you are done how na umesema uko na mimba.
You are done.
Sitaki relationship tena. I'll take care of my baby alone.
Bro, pitia hapa msimame hapa mmalizane hii mambo sisi tuende once. Kujeni hapa. Mimi hata nasimamanga hapa nikifanya follow up zangu. Kujeni hapa. Kuja. Bro. Eh, madam, ambia tu mjamaa kulikuwaje? Kulikuwaje? Simameni hapa tumalizane hii mambo hii ni warilizi mwele. Hapa sisi kuna kesi kubwa hii ya kukulana na timu ni vitu za kawaida. Ni shida ni nini? Madamu, shida ni nini? Sio explain kwa jamaa.
Okay, yeye ndiye alifanya mimi cheat.
Alifanya aje? Mwambie
Ni nini? Ni nini? Ni nini?
Aliniambia
basi, mwambie ni wewe
Ni nini?
okay, hiyo
ulifanya ni cheat,
Na ni
time Arsenal
mwambie yeye.
sababu gani?
tulikuwa tunacheza na Man U, akaniambia aje juu alinifail first time kunipeleka out. Nikamwambia to bet tukiwachapa mi nitampeleka out but it inside Kenya. But tuki ni hao wakituchapa sisi tukiwachapa anipeleke Dubai. So nikakumbuka alinidanganya.
Hata hizi betting zenu. Sasa uliamini atakupeleka Dubai?
Hii nini na
But sasa juu alinifail first time hakuna venye ningemtrust tena.
Aya, sasa mwambie yeye ulinifail first time. Muelezee yeye venye alikufail basi.
Niambie.
Tumalizane tuende.
Ulinifail first time, that's why I decided on cheating on you. 'Cause David, okay, tumebet na David vitu mob, hata hiyo kiti tunakalia. Hujui hata pesa ilitoka wapi. It was from that David tulibet na nikashinda.
Na umai niambia stori za hizo viti na stori za David.
No.
Na mbona?
But sasa
Hatutaki kumulika hiyo gari ya wenyewe, simamia hapa. Sitaki kumulika gari ya wenyewe. Simamia hapa. Eh, bro, ongelesheni mkiwa hapa.
Eh.
Ongelesheni mia hapo. Mwambie.
Uliniambia stori za David na stori za viti.
Madam, songa tena pia hiyo inaonekana kidogo, songa tena.
Hapana.
Na mbona saa leo after kukosana ndo unaniambia ukweli?
But si nilikwambia it was just betting. Okay, betting hiyo ilikuwa about money. But this time round ni sawa, nilifanya makosa, but umekuwa mharsh on me, unasahau kama niko na mtoto wako.
Hata kama ni wewe unaweza fanya nini?
But babe, you are cheating on me with Isabella.
Isabella, uko sure na kitu nasema ama ulisikia watu wakisema?
Babe, I'm sure, I'm sure, I'm sure. Si messages zimesomwa.
Uko sure? Umeona kisomo huu umeona Imefika hiyo extent yako na kukulana kweli kwa hizo message zangu.
Eh, zimesomwa. Okay, mbona mkutane jioni? Babe, but it was just football, nothing more.
Wewe ni joka kabisa. Sijaona joka kama wewe.
But babe, haita happen tena. I'm sorry.
Si tulisikizana?
Babe, but I'm sorry.
Sorry.
Anakuambia sorry.
Ananiambia sorry after hiyo shughuli.
Bro, wewe uko na uamuzi mgani?
Mi naona tu msichana nafaa tukosane tu na yeye kwanza.
Kwa sababu ajielezi venye unataka.
Kwa sababu ajielezi juu unaona tukiamua
Madamu, si ujieleze kuliko mkosane tena mwanze mahasira hapa.
Okay, kiti anakalia tushaibet na David, nikamwambia Arsenal tutashinda. So wakati tulishinda tukachapa Chelsea, akanipea do. So it was just a joke ni akaniambia next round haitakuwa pesa, itakuwa ni nakudinya. So mimi David ndiye aliniambia hivyo.
Nani alisema hivyo? David akasema next time si pesa, mnadinyana.
Si pesa, ni tunadinyana tunaenda bet.
Ah, wewe ndio ulimwambia. Wewe madamu, wewe ndio ulimwambia vizuri kwa text.
Hapana, ni yeye. Okay, first
Tukishindwa nakuletea mechi.
okay, tushaiongea before.
Na nakuletea hadi kwako. Na nakuletea pila suruali na bra.
Imeandikwa.
Tulikuwa
Imeandikwa hivyo.
Tuhebu tueleze hapo.
Eh.
tuliongea before ndo tuanze kuchat because I know niliona ni Arsenal imechapa Chelsea, so man.
Hadi mbele yangu unaniongelesha maneno kaa hizo.
But babe, you have to listen to me.
Yaani unipe heshima.
Babe, nilikuwa na time.
Kwa hizo masiku tumekuwa na wewe.
No. Babe, but kitu kama hiyo hata kama ni wewe uta explain aje? Mimi nitajua aje msha meet na Isabel?
So sa pia unataka nikuelewe vile unataka pia mimi nikuelewe.
But babe, you have to understand me. Kuna siku nimetoka tena.
Sa ni understand nini hapo?
Okay, kuna siku nimetoka tena kama sio siku.
Unaona bro, huyu dem tumeishi naye kila kitu watu na share, unaona? Everything, hakuna kitu ni mficha. Ambapo saa yeye ananiambia ati ana cheat na David na nataka nimuelewe. Wewe hata kama ni wewe unaweza elewa kitu kaa hiyo.
Bro, huwezi elewa man.
But babe, it happens once.
Eh? Wewe unania tena mbele
Ni kama hata
Haitarudia babe.
yangu.
anasikiza bro, ni kama hata anakulana na wengi,
Babe, haitarudia tena.
Eh, na
si David peke yake.
Babe, haitarudiana.
basi si mimi.
Sikudanganyi.
Haitarudia tena babe.
Bro, ni kama anakulana na wengi, sitakudanganya.
Hapana.
Huyu ni mali ya umma hata ananishika hivi.
Babe, no.
Bro, huyu ni mali ya umma bro.
Babe, no.
Wewe hapana wewe.
Anakula.
Na niliplan hadi kumpeleka kwa wazazi unaona. Hiyo ni ilikuwa kwa mpango yetu.
Babe.
Sasa kwa baada ya kishughulika hata kama ni wewe unaweza furahia kupeleka msichana kwa wazazi wako.
Kwanza amepromise kwanza.
But babe, it happened once.
Bro, amepromise tena ati sasa hii wakishindwa, wakipigwa, yeye ndiye anaenda kukula huyo jamaa vibaya sana.
Babe. Babe, it happened once.
Na
Haitarudia tena.
hapana, hapana, hapana. Hiyo lazima tu tumalizane tu na wewe.
Babe, no.
In fact nafaa kukutana na huyo David.
Babe, no.
Acha unanishika. Mimi ni David unakaa na ka David. Enda ushike David wewe.
Babe, but you have to understand me.
Acha kunishika. Enda ushike David. Kitu kidogo inafanya unaniacha kwa nyumba unaenda kwa David nikaa sijai kutosha kwa kitanda.
Babe, mi siku expect utajua.
Bro, demu analia.
Eh? Ah bro, si wewe hii kila siku tunakuanga na wewe nini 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 nini?
Babe, nimekubali makosa. Nimekubali makosa. Mbona usinisa?
Umekubali makosa ni kusema nini wewe? Wewe unajua umekuwa na mchezo wewe.
Babe, but ilikuwa makosa, nili happen once.
Makosa gani? Makosa gani kitu kaa hiyo?
Babe, it happened once na ita happen tena.
Na ulikuwa una expect nini sasa siku moja nikiwapata na huyo kijana? Nini?
Okay, babe, ilikuwa tu bet na ikaisha hivyo.
So unataka ni believe ilisha hivyo? So unataka ni believe huyu mtoto pia ni wangu ama ni wa David?
Babe, mtoto ni wako, si wake.
Si wa David. Huyu David mlianza naye before hata tukutane na wewe, si ndio?
Babe, hapana, it was just a bet.
Sema ukweli wewe, nitakupea bare.
Hapana, babe.
Najua sicheki.
Babe, umenichapa.
Nitakupea bare wewe.
Babe, I'm bleeding.
Ati unalia, unalilia nani kwanza? Mimi ni mamako wewe. Eh, na unalia kwa makosa yako kwanza. Hebu niangalie nikikuongelesha. Na kuongelesha unaniangalia kwa macho. Unalilia nani sasa? Unataka nani aelewe hiyo kilio yako?
But babe, si nimekubali makosa.
Wewe. Bro, huyu mtu analilia kwa makosa amefanya. Sasa anataka mi nitamuelewaje kwa hiyo kitu amefanya? Hata kaa ni wewe.
Hujaijua kama anafanya ujinga, lakini anapenda ball.
Mi sijaijua.
Ukimpea pesa ana bet.
Ana bet, unaona kubet. Kubet ni za bet hadi usiku mzima. Mimi nalala, yeye ako tu na shughuli yeye akishanipikia na bet. Kumbe kuna mtu mwingine unamwongeleshangi isipokuwa mimi wewe.
Nimeachana na mpira kabisa.
Lakini madam, wewe unakulana aje sababu tu ya mpira?
Sababu ya mpira unaweza toka kwa nyumba unaenda peer pressure, peer pressure gani?
Was peer pressure. It was peer pressure. Babe, it was peer pressure.
Acha kutupima akili. Pia sisi tunakuwa na peer pressure wewe. Na peer pressure yetu haijatufikisha hapo.
Babe, mi sikujua Man U atatupiga. That's why nilikubali hiyo challenge.
Sasa ulikubali hiyo challenge juu ya nini sasa?
Nilikubali juu nilijua Arsenal tutachapa nini.
Benefit ilikuwa nini after kwenda kwa David?
Nothing.
Hiyo ndio ni sababu ulienda kunicheat na David.
Babe, it was not cheating.
Huyu ni fala. Huyu hadi hakuna kitu bado tunafaa kuongeleshana na yeye. Huyu anafaa kwenda kuishi na huyu David mwenye ana prefer.
Madam, sio muongeleshe basi.
Nimwambia nimeachana na mambo na mpira
Mimi hapa sitetei yoyote.
Acha kulia, acha kulia kwa makosa yake.
kabisa.
Hebu amka juu. Unapigia nani magoti? Mimi ni Mungu wako. Hebu amka juu.
But babe, sitarudia.
Amka juu.
Nimeachana na mpira kabisa. Kama ni mpira inafanya tunakosana.
Mpira ndio ucheze mpira. Si mpira ndio unataka kucheza na David? Endeni mcheze game, sawa?
Hapana babe, imeisha. Babe, tumeachana na mpira.
Tena nimekupea ruhusa kwanza leo ucheze na David venye unataka. Unasikiza? Hebu amka juu kwanza, mimi si Mungu wako. Amka juu wewe, acha kulialia hapo. Hebu amka juu. Niko serious, hebu amka juu. Amka juu. Unanilia nani kwa makosa yako?
But babe, nimekwambia nimeachana na mpira.
Amka juu, amka, nimesema amke juu.
Nimeachana na mpira kabisa.
Utaendelea na nini sasa ukiachana na ball?
Na focus na marriage yangu for now.
We, unataka bado nikuamini kwa hiyo kitu tunasema?
So bro, wewe unataka aje?
Mi maoni yangu, mi bro.
Aende tu kwa yeye.
Mi huyu dem mi nilimpenda by the way. We tulianza.
Amko muongelesha, amko muongelesha. Muombe msamaha. Mulilie tu.
We tulianza.
Mulilie.
Tumekuwa tu tukiendelea. Kila kitu huwa tunaendana. By the way mi nampenda, si ati nini. Namweka kwa moyo, yeye ndio kila kitu yangu.
Kazi za nyumba ako sawa.
Kazi ya nyumba ako sawa, kila kitu.
Lakini shida ni hii bet na mechi.
Sasa bet na mechi, sasa ndio nashindwa, huwa simtosheki ama
Hebu ongelesha mzee.
Babe, I really love you. You are the first man.
alafu
Wewe ndo unajua mwili yangu wa kwanza, babe.
we acha kuniambia stori za mwili yangu na first man.
No, but babe, but hiyo ilikuwa mpira.
Hizo ni nini unaniambia? Kwani au unajua mwili wa David unaniambia tu unajua mwili yangu?
Babe, but hiyo si happen juzi, si sahi, si kitambo tukiwa na wewe.
Una bro kati. Naam, ni siku gani Man U ilicheza na Arsenal? Ile siku tuliochia hapo kwetu hapo. I think ilikuwa Januari ama Feb? Ilikuwa Feb. Hiyo ndio demu alinyoroshwa.
Ndio alinyoroshwa
Juu hiyo siku ndo Man U ilipiga Arsenal, ilipiga mabao mangapi? Ilipiga 3-2. Kuna akaenda akafunikwa pia.
kabisa. Akafunikwa. Ulu babe.
Kuna akaenda akafinywa proper sana. I think hiyo ni hiyo season. Because walianza kuchat Januari vizuri, hata simu yake iko hapa.
Ilikuwa hiyo season.
Ulinyoroshwa wewe. Bro, malizaneni mniambie venye mnataka basi.
Bro, mi udem.
Si muombe msamaha madam.
But nimemuongelesha enough.
Muongeleshe kaka. Ni yenu.
Niongelesha.
Babe, but I love you.
Unataka sasa nikufanye nini next?
Okay, babe, nimeachana na mambo na mpira kabisa. I have to focus on my marriage. No privacy anymore on my phone. Utakuwa una access.
Nitakuwa natumia simu yako.
Yeah.
Kila kitu utakuwa na open kwangu sasa.
Eh.
Utakuwa free kwako.
Eh.
Na David
David, tunaenda kumpigia tukiwa na wewe, nimkanye.
umkanye mbona sasa?
Nimwambie siwahi nipigia tena. I'm married. That was just a covenant, nothing more.
Ambapo hakuwa anajua uko na mtu ama alikuwa anajua?
Okay, alikuwa anajua but it was just a secret. Hatukutaka ijulikane na mtu.
Babe, yani uko tu funny kabisa na hiyo story yako na David. Unajua hadi najaribu kukuelewa na nashindwa ni nini naelewa kwako.
Babe, just give me one chance. One more chance.
Chance ni zinakuanga one tu kila siku.
Na babe, this is the first time nimekukosea.
We na huyo David yako najua maneno yenyu bado sijamaliza sana.
No babe, nitakupeleka hadi kwake. Tukitoka hapa nakupeleka hadi kwake.
Nini nifanye nini kwa David sasa?
But babe, nimuonyeshe ni bwanangu achane na mimi like that.
Kwani hakuwa ananijua?
Okay, hakujui.
Na anajua umeoleka?
Eh, anajua nimeoleka.
Uko na bwana. Wewe hiyo ni ujinga. Nitafikiria hiyo maneno lakini wewe na David sijabambwa.
Babe, promise me unanipenda.
Mi sijakataa, si hata vile tulianza si nilikwambia nakupenda ama nilikwambia sikupendi?
Uliniambia.
Na mbona unaniambia nikupromise tena?
Okay babe. Ila happen hivyo na haitawahi rudia tena.
Ikirudia nini nifanye nini sasa?
Ikirudia tuachane kabisa.
Wewe ndio umesema na mdomo yako, si ndio?
Eh.
Bro, mimi nimekubali kumsamehea jo. Jo ni yeye ndo nampenda. Na Nilishaamua kuishi naye.
Lakini utakulana tena. Si ndio? Muombe tu msamaha kwa uzuri tu mhaki vizuri.
Babe, I really love you.
Unaweza pigia nani sasa hivi?
Eh.
Devi, umkataze hii mambo.
Eh.
Kuna credit ama tutumie simu yangu?
Tumia simu yako.
Hauna credit?
Eh.
Upigie Devi umkataze, utaki hiyo mambo. Leta simu.
Sawa, sasa mimi nimekubali kusamehea. Tutarudi na wewe kwa nyumba, lakini hizo tabia ndo mimi sipendi.
Okay babe, na pia uachane na Isabel.
Isabel hakuna kitu important inaendelea katikati ya mimi na Isabel.
okay. Ukiwa na meeting hata kama ni mwanamke, just invite her kwa nyumba. Mi sina shida. I don't have any problem with you.
Sasa nimekubali.
Unakuja unaniambia babe, hivi na hivi, leo kutakuwa na mtu fulani hivyo.
So umesema tunaweza pigia nani?
David.
David, tumwambie aje?
Yeah, tumwambie right now I forget everything tulifanya na yeye.
Yeah, weka namba ya David hapa. Tunapiga tu saa hii. Tupendi kuku. Ama ni aje bro?
Kabisa.
Yes.
Lazima
Na bro pia uongee na David.
Eh.
Umwambie ukweli. Hiyo ndio namba ya David. Yes. Piga na simu wangu. Na simu tu tuone. Shika. Weka loudspeaker. Tusikie ukiongea na David.
Okay.
Unajua mpaka kwa kichwa.
Yeah.
Umeitoa tu kwa kichwa mara moja pa. Weka hapa tusikize.
Joni hawajaanza saa hii.
Hey David.
Hello, how are you?
I'm good.
Waje lakini
Mi niko poa. David, nimepiga simu kukuambia forget about everything tushaifanya na wewe. Right now I'm focusing on my marriage. Please never never text me or call me. Okay?
Kwa nini mbaya?
Hapana, I'm just focusing on my marriage for God's sake. Leave me alone.
Okay, so we had an agreement.
Okay, usiwahi nipigia na nisiwahi kupigia. Sawa?
Okay, what about next season? We had agreed to
No, mambo ya mpira mimi nimeachana nayo kabisa. Mambo ya mpira mimi I'm out. I'm out. Sawa?
Na. Nilikwambia venye you're so sweet, you're so sweet. We should
Hapana, hapana. Imeisha hivyo. My husband is here. Kidogo nimpoteze juu yako, please.
Halo?
Yes, hello.
Eh, ni aje kijana?
Poa sana.
Wewe unaitwa David?
Yeah, mimi naitwa David.
Eh, mimi naitwa Christian. Ni mahusiano gani katikati yako mimi na bibi na wewe na bibi yangu?
Oh, mimi bibi yako, mimi sijui wewe kwanza ni nani? Kwanza bado jina yako tena?
Naitwa Crispin. Naitwa Crispin.
Unaitwa Crispin.
Eh.
Na mimi najua mimi sitembei na bibi wenyewe.
Ati?
Mimi sitembei na bibi wenyewe, she's just the best. Nampenda sana.
Oh, is your baby?
Yeah.
Mumeanza lini na ubebi wako?
Ah, mbona unauliza maswali mingi hivi?
Si nimeuliza tu, si kwa ubaya bro.
Ah, hapana. Wewe ni mzazi wake because wewe ni mzazi wake.
Mimi ni ndugu yake, mimi ni ndugu yake.
Ndugu yake.
Eh.
Ah, ndugu yake hafai kuingilia mambo ya relationship. Yeye ni already ako grown up. Yeye ni already grown up.
Bro, nakuuliza tu kwa upole tu.
Eh.
Eh, hiyo swali nimekuuliza, si unipe jibu.
Ah, hapana, hapana, hapana. Tulianza kitambo.
Nimeanza kitambo. Inaweza kuwa kitu one month ama
Around 2 months.
2 months.
Yeah.
Amekuwa akikuja huko?
Ah, not once, not twice, tumepatana mara kadhaa.
Anakujanga huko saa zingine?
Yeah, because I love her na I guess ashaanza kupata nini feelings zangu.
Wa?
Yeah.
Okay, sawa. Na Eh, simu nitampea.
Unaweza mpatia?
Na nakuulizaje nani?
Yes.
Ni mahusiano gani mlikuwa naye hapo for the
Hebu kwanza, can you give my sweetheart the phone kwanza?
Ati?
Can you give my sweetheart the phone kwanza? I need to talk her because na venye
Sawa, nakupea, nampea bibu, ngoja. Hello?
David, listen to me. We are done.
Ah, hebu ngoja kwanza.
David, David, please, I'm not your sweetheart anymore.
Si ongoje, hapana. Ongoja, si ni mimi ndo namuongelesha.
David, it was all about football.
Ongoja kwanza. Ongoja kwanza. We David, David,
No.
Yes, hello.
umaijua huu ni mke wa mtu?
Na. Aliniambia ako single.
Ajai kuambia.
No, she
David, we are done.
Anakwambia
David, please, I'm married for God's sake. Leave me alone.
Anakwambianga ako single.
David, usiwahi nipigia simu wewe. Usiwahi, I'm married for God's sake.
Hello David.
Forget about everything we had.
Hello? Bebo ngoja kwanza.
No. Yes, nakusikia.
No. David, never.
Nakuulizaje David?
David, how dare you?
Babe, ongoje, si tulikuwa tushamaliza.
How dare you? You're not my sweetheart anymore.
Ongoja kwanza. Ongoja kwanza. Ongoja kwanza tuongee na David. David,
Kuna kitu mbaya inaendelea.
Hakuna kitu mbaya inaendelea.
No, David, please. You're not my sweetheart anymore.
David.
David, we are done. We are done.
Babe, babe, si ongoje niongee na David.
We are done, David. David.
Si tumesikizana ama tujasikizana kama kabla bado sijachukua hii simu.
No, but he's not understanding me. Why?
Ongoja kwanza. David. Huyu dema amekwambia ako single.
Yes, she is single, and I guess we have spent a night together once.
David, why? Nilikwambia married. Nilikwambia married for God's sake.
Ambapo
Kwani
No, I'm married. I'm married, please. I'm married.
David amekuwa huko lini? Lini amekuwa huko lini wa mwisho?
I guess the last season to watch game.
Usiulize sana hata amekuwa lini.
Hmm?
This other guy hata anaweza kuongelesha kukufilisha vibaya. Wait, what you have to stop him. Na huyu amstop, mstop, mmalizanie
Hello.
David, please.
hapo. Yes, usiulize maswali mingi.
Please leave me alone.
Anaweza kuambia vitu mingi kuhurt.
I'm happily married. Please, please. Usiwahi nipigia simu na nisiwahi kupigia. Please. Forget about everything we had.
Bro, chukua ina simu yake, block, delete, block your number na udelete.
No, kwani sasa unaamua ufanyaje tena sasa?
Okay.
Babe, hebu weka pattern.
Weka pattern. Block, block your number na udelete.
Right now, sikuhitaji kabisa, please. I'm married.
Sawa.
Sure, I thought everything was going good until now. What have I nini imechange just
Bro, chukua namba, block na udelete.
Acha weke pattern.
drastically hivyo?
Hebu weka pattern.
So malizana na yeye ndio huyo.
David, bye. Bye for good. Never call me. Usiwahi nipigia.
Oh, sweetheart.
Ah, no, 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 please. I'm happily married. Sawa. We are done.
Bro, umefanya hivyo?
Eh.
Sasa fanyeni hivi madam.
Yes.
Wacha kubeti na mwili wako. Sawa?
Okay.
Wewe umeoleka uko na mimba na unaambia mtu mubeti mkulani.
Imeisha, it happened once na imeisha. Na nimeachana na story na mpira kabisa.
Umeachana nayo?
Let me focus with my marriage. Yeah.
Sawa. It's okay. Bro, thank you. Endeni, endeni mtaongea, enda hivi. Ama mlikuwa mmeenda aje? Juu mimi nje ya kutoka main ni hiyo, mimi naenda hivi. My people, hata hapa siwezi ongea. Wacha waende venye walikuwa wanataka. Lakini udem hawa watu ni kama hata wote wanabeti. Mimi sina lingine @kitosmartketv official manze. Wameenda tu. Tupatane next time. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time my people, my lovely fan. Tupatane next time from team Kito Smart KETV ndo wale wamefuatana. So I don't know kama mambo itakuwa mwecheche kwa upande wao ama itakuwaje. Mimi sina lingine, nimesema asante kwa wale tu wametusupport, wametusubscribe na wametufollow. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.